Kitu alikuwa amekihubiri mzee wa upako. Katika mahubiri yake alisema kuwa yeye si mwanaharakati, lakini nimeona huyu Mbarikiwa Mwakipesile amekuja kujibu hilo, akasema kuwa mtu ambaye sio mwanaharakati aidha awe amekufa, tahira au mwenda wazimu, lakini kila mtu ni mwanaharakati. Nikashangaa kwa sababu Mbarikiwa anataka kulazimisha kuwa kila mtu awe mwanaharakati, na harakati ukumbuke ni vijana ndio wanazifanya harakati. Alafu kuna umri fulani ambao watu wakifika wanakuwa kwenye umri ule ambao si wa kufanya tena harakati. Kutini ukisema mzee wa upako ni mwanaharakati, unajaribu kumlazimisha awe mwanaharakati. Hayo ni makosa.
Hebu tulisome mwanaharakati ni nani, tulisome. Mbona ndo mlio sana kwenye mitandao. Harakati mara nyingi hutumika kwa maana ya mchakato wa mtu au kundi la watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kufuatilia jambo fulani, hususan katika jamii. Hayo ndio moja ya majibu yaliyoko mitandaoni. Nani afuatilie jambo fulani katika jamii? Ni nani? Du! Mnajizima data. Nimesema ni kichaa tu au marehemu au mwenda wazimu ndiye ambaye afuatilii jambo mpaka litokee. Ndiye ambaye afuatilii jambo mpaka litokee. Kichaa tu au mtu aliyekufa, marehemu au mwenda, kwa sababu kichaa au mwenda wazimu au taira ni kwamba anaweza kufuatia jambo lakini sio lazima litokee, kwa sababu yeye popote pale na anageuza ufahamu wake. Sasa kuna mtu akisha kuwa mzee hawi mwanaharakati, afuatilii jambo, afuatilii mambo. Pengine jibu lingine, nani naitwa mwanaharakati? Anayetetea au kutekeleza wanaharakati ni mtu anayetumia au kuunga mkono vitendo. Hapa imetumia vikali, kama vile maandamano ya umma, vitendo vikali hapo nadhani ndio hayo, au kuunga mkono au kupinga upande mmoja wa swala lenye utata, au kuunga mkono au kupinga upande wa swala. Nani apingi hayo aliyokuwa anazungumza Turu Lusekelo hapo? Si kuna watu wanawapinga hapo. Nijibu.